Maandalizi yanakwenda vizuri. Sasa hivi jambo muhimu ni kuhakikisha tunajielekeza kwenye ushindi wa mechi ya kesho kutwa tarehe 22.
Ndio.
Kwa sababu sasa hii ni knockout stage, ukifungwa unaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna uchaguzi mwingine zaidi ya kushinda. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kujielekeza kwenye ushindi wa mechi ya kesho kutwa. Benchi la ufundi wametueleza kwamba timu iko vizuri. Maandalizi ya kiufundi yanaendelea. TFF upande wao pia kwenye majukumu yao wanatekeleza, na sisi upande wetu tunaendelea na utekelezaji wa majukumu yetu. Hasa hasa tunaungana na wadau wote kuhamasishana kwenda kujaa uwanjani, twende tukaishangilie timu vizuri, tuwatie moyo wachezaji. Lakini pia tunayo kampeni ambayo tunachangisha fedha pia kwa watu mbalimbali ambao wako tayari kuichangia timu, kwa sababu tumekuwa na maombi ya watu wafikia wachezaji ili kwa pamoja tuwatie moyo. Lakini pia tunazo zawadi za serikali, zawadi za Mheshimiwa Rais ambazo leo hii inshallah Mheshimiwa Waziri atakutana na wachezaji kwa ajili ya kuwajulisha juu ya bonus ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuhamasishana kununua tiketi, kwa sababu unajua watu wengi wamesema kwa nini msingefungua mageti watu waingie. Sasa kwa utaratibu wa CAF hawataki hiyo fungulia, taratibu ambao utarahisisha watu kupata kadi za kuingia uwanjani kwa urahisi, lakini tunawahamasisha wale ambao wanaweza kununua mapema wanunue, kwa sababu kuna kila dalili kwamba watu watakuwa wengi na wengi wanachangamka kununua tiketi na mambo yanakwenda vizuri. Utaratibu tulioweka ni kwamba zile kadi za N-card kwa ajili ya mtu kuingia, watu wakija uwanjani anapewa kadi pale anaingia.
Ndio.
Kulikuwa na ushauri kwamba tuwapatie watu mitaani huko waliko, lakini tulijaribu mara moja, ukiwapatia wanaokuja uwanjani kwa wakati ule tulivyofanya, waliokuja hata nusu hawakufika.
Ndio.
Kwa kadi nyingi zinakuwa zimepotea na watu wetu, tunajua utunzaji wa kadi kidogo umekuwa mgumu uwanjani, kwa sababu kinachotokea, kwa sababu watu wanaingia kwa mfumo, ukimpatia mtu kadi alafu asipokuja uwanjani, manake huwezi kuingiza mtu mwingine uwanjani, kwa sababu tayari mfumo unakuwa umesha limit ile idadi ya watu ambao CAF wanataka waingie uwanjani.
Ndio.
By the way, CAF hawakutupa nafasi ya kujaza uwanja, wameturuhusu kuingiza mashabiki 41,600 tu. Kwa hiyo kwa sasa ukiwapatia tena watu kadi alafu wakabaki nazo nyumbani wasije, manake kuna watu watakuja uwanjani watakaa nje hawawezi kuingia kwa sababu mfumo unaonesha uwanja umejaa.